Yeye yuko upande wetu. Mpango wake juu yetu ni mipango mema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie kila wakati tunapotembea ndani ya tunapoingia katika nyumba yake, tumwache atende ndani yetu kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kwa kuwa hakika hatujapotea, tuko mahali inapofaa, mahali inafaa. Na yale yote Bwana anatenda, anatenda kwa ajili yetu. Sisi ni wake. Bwana apewe sifa. Na hakika hatutakii maovu, anatutakia mema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hata unapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu, jua kwamba mambo yako hata ikiwa mazito namna gani, mbele ya Mungu sio mazito. Bwana asifiwe. Mambo hata ikiwa inakusumbua kivipi, jua kwamba mbele ya Mungu yoyote ile tunaona ni kubwa au ni nzito, kwa Mungu ni rahisi sana. Bwana asifiwe. Kumbuka Abraham, kuna ile jambo ilimsumbua miaka mingi, lakini Mungu alipokuja aliisolve. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo ndugu na dada, tutaingia katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 34, Genesis 34. Hebu tusomee kuanzia 1.
Hĩndĩ ĩyo Dina mwarĩ wa Jakubu ũrĩa Lea aamũciarĩire agĩthiĩ gũceerera airĩtu a bũrũri ũcio. Nake Shekemu mũrũ wa Hamoru Mũhivi, mũnene wa bũrũri ũcio akĩmuona, akĩmũnyita na hinya akĩraara nake akĩmwagithia gĩtĩo. Nayo ngoro ya Shekemu ĩkĩĩrirĩria Dina mwarĩ wa Jakubu mũno, agĩkĩenda mũirĩtu ũcio mũno, akĩmwarĩria na wega akĩmũhooreria. Nake Shekemu akĩaria na Hamoru ithe akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndagũthaitha hikithĩria mũirĩtu ũyũ atuĩke mũka wakwa."
Bwana asifiwe. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Kumbuka Yakobo ameshatoka sasa, amerudi Canaan, anaishi Canaan. Na hapo mbele tunaambiwa kwamba aliishi pale kwa amani katika mji wa Shechem ulio katika nchi ya Canaan, na akaja na akaishi pale, akanunua sehemu na akaishi pale Jacob. Kwa hivyo ametoka kwa Laban, amekuja na amerudi Canaan kama vile Mungu alimwambia, na sasa anaishi pale Canaan. Na tunaambiwa basi Dina binti Lea, kumbuka Jacob alikuwa na msichana mmoja Dina, naye alikuwa ni msichana amezaliwa na Lea, ati ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekem mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona, akamtoa, akalala naye, akambikiri. Bwana apewe sifa. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyu msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Shekemu akamwambia Hamori baba yake, akasema, unipe msichana huyu awe mke wangu. Kwa hivyo Dina tunaona alikuwa ni binti wa pekee wa Yakobo. Kwa hivyo alikuwa kwa nyumba ambayo imejaa vijana. Wale wengine wote walikuwa ni vijana, yeye alikuwa ni msichana. Hakuwa na wasichana wengine rika yake mahala pale wa kuzungumza naye ama hata kucheza nao. Na tunaona kwamba Jacob amekuja na anaishi karibu na jiji. Hawakuingia kwa hiyo jiji, lakini waliishi hapo nje. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawakuchanganyika na wale watu, sababu kumbuka wale watu ni watu watenda dhambi. Kwa hivyo Jacob hakuchanganyika nao, aliishi karibu nao hapo tu nje. Na akiwa anaishi pale, Katika huo mji kulikuwa na mambo ambayo sio ya kimungu, sio mambo mazuri, sababu watu hawa walikuwa ni watenda dhambi. Bwana asifiwe. Hata Mungu alikuwa ameshanena akasema anangoja dhambi yao iwe nyingi ili awapige. Kwa hivyo tunaona Dina akienda katika jiji, mahali ambapo watu wako immoral, sio watu wasafi, sio watu wazuri. Bwana apewe sifa. Sasa naye anaishi hapa, lakini ametoka ameenda kuona wasichana wa jiji, wale wasichana wa mji huo ameenda kuwaona. Ameenda kuwaona binti za nchi. Ati Dina tunaona hakuenda na alienda peke yake. Na mahala hapa naona kwamba Jacob angejaribu angalau kumzuia msichana wake kuchanganyika na hawa watu. Bwana apewe sifa. Sababu kumbuka ni watu ambao hata Abraham hata Isaac waliinsist watoto wao wasioe kule. Bwana apewe sifa. Na sasa Dina ameenda kuchanganyika na hawa watu, ameenda kuwa pamoja na hawa watu, lakini hatumsikii Jacob akimuonya na kumwambia asiende mahala pale, kwa kuwa hawa watu walikuwa ni watu wenye tabia za dhambi. Bwana asifiwe. Na vile miaka inaenda, ndio wana wa Kanaan wanaenda wakiwa wachafu zaidi. Bwana apewe sifa. Kumbuka wakati wa Abraham aliambiwa bado dhambi yao ni kuzidi, inazidi. Kwa hivyo vile miaka inaenda, ndio watu wa Kanaan wanaenda wakizidi kuwa wachafu zaidi. Na sasa ni wakati wa Jacob, na tunaona nchi hiyo bado sio vile, ati sio watu wasafi vile. Na Dina alipokuwa kule, tunaambiwa kwamba ati Shekem mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamuona, akamtoa, akalala naye, akambikiri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akawa wa kushikwa kwa nguvu na huyu mtu ambaye anaitwa Shekem. Shekem alikuwa ni mwana wa Hamori Mhivi, na huyu Hamori alikuwa ni mkuu wa nchi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakushikwa tu na mtu wa kawaida, lakini alishikwa na mtu ambaye babake ni mkuu wa nchi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hapa hata hakuna example nzuri, sababu huyu ni kijana ambao babake ni mkuu wa nchi na tunaona matendo yake. Bwana apewe sifa. Ikiwa kichwa ni kichafu, basi mwili wote pia ni chafu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akawa wa kushikwa na huyu Shekem. Na baada ya hiyo tunaambiwa kwamba moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo. Kwa hivyo huyu Shekem hata baada ya kumtendea Dina kitendo hichi cha kinyama, akawa ati kwamba amempenda. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyu msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Bwana apewe sifa. Already ametenda kitendo ambacho hata anafaa kufungwa, lakini ati akawa wa kumpenda na akasema maneno mazuri kwake. Naye huyu Shekem akaenda kwa babake. Ati Shekem akamwambia Hamori baba yake, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu. Bwana asifiwe. Hata baada ya kumtendea mabaya, bado anaenda kwa babake na kumwambia, nipe huyu msichana awe mke wangu. Bwana asifiwe. Nipe msichana awe mke wangu. Hebu tuendelee 5.
Na rĩrĩ, Jakubu akĩigua atĩ Shekemu nĩathũkĩtie Dina mwarĩ, nao ariũ ake maarĩ na mahiũ make werũ-inĩ. Jakubu agĩĩkirĩra ki o nginya rĩrĩa mainũkire. Nake Hamoru ithe wa Shekemu akiuma gwake agĩthiĩ kwĩ Jakubu makaarie nake. Nao ariũ a Jakubu maigua ũhoro ũcio magĩkĩinũka moimĩte werũ-inĩ, nao makĩigua ũũru na makĩrakara mũno, nĩgũkorwo mũndũ ũcio nĩekĩte ũndũ wa ũrimũ harĩ Isiraeli nĩ ũndũ wa kũraara na mwarĩ wa Jakubu, kuona atĩ ũndũ ũcio ndwagĩrĩire gwĩkwo o na hanini.
Bwana asifiwe. Ati basi Yakobo akasikia ya kwamba amembikiri Dina binti yake, na wanawe walikuwako pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jacob tunaona hata alipoambiwa au alipojua ile jambo imetendekea binti wake, hatumuoni Jacob akishikwa na hasira. Bwana asifiwe. Hatumuoni Jacob akikasirika au akisema hii jambo ni mbaya sana. Hatuoni hasira ya Jacob. Tunaona Jacob amenyamaza. Bwana asifiwe.
Kitendo kimemtendekea binti wake, lakini Jacob hatumuoni akionyesha hasira. Akawa ni kama amenyamaza. Tunaambiwa kwamba Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Akatoka Hamori babaye Shekem kumwendea Yakobo aseme naye. Kwa hivyo babake Shekem naye akaenda kuongea na Yakobo kuhusu hiyo habari. Wanawe Yakobo waliposikia hayo, wakaja kutoka nyikani, nao walisikitika sana, wakakasirika mno, kwa sababu amemfanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisilo juzu kutendeka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii jambo wana wa Yakobo waliposikia, wao ndio wakawa na uchungu zaidi hata ya baba yao. Bwana apewe sifa. Brother zake ndio wakawa wakukasirika, wakawa na uchungu kwa hiyo jambo ambayo imemtendekea sister yao. Bwana apewe sifa. Lakini Jacob tunaona ni kama amenyamaza, lakini vijana wake ndio wakakasirika. Hii jambo imetendekaje? Kwa nini imetendekea dada yetu? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa brothers tunaona wameshikwa na hasira, naye baba ya Shekem, Hamori, ambaye ndio mkuu kule, amekuja aongee na Jacob kuhusu kupatia Dina awe mke wa kijana wake, despite the fact that wamemtendea mabaya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amekuja kuzungumza, vijana wamesikia, vijana wamekasirika. Bwana apewe sifa. Hebu soma kutoka 8.
Nake Hamoru akĩaria nao akĩmeera atĩrĩ, ngoro ya mũrũ wakwa Shekemu nĩĩkwĩrirĩria mwarĩ wanyu mũno, ndamũthaitha mũhei atuĩke mũka. Ningĩ-rĩ, nĩ wega tũhikithanagie mohiki, inyuĩ mũhikagie airĩtu aitũ na ithuĩ tũhikagie anyu, na mũtũũranie na ithuĩ, naguo bũrũri ũyũ witũ mũtirĩ handũ mũngĩgirĩrĩrio. Tũũrai guo na mwonjorithagie kuo. Nake Shekemu we mwene akĩĩra ithe wa Dina na ariũ a ithe atĩrĩ, rekei njĩtĩkĩrĩke nĩ inyuĩ, na kĩrĩa gĩothe mũkũnjĩtia nĩngũruta. Njĩtiai rũracio rũingĩ o na indo cia kũmũhe nyingĩ mũno, na gũtirĩ ũndũ nĩngũmũhe o ta ũrĩa mũrĩnjĩra. Na rĩrĩ, ndamũthaitha heei mũirĩtu ũcio atuĩke mũka wakwa.
Bwana asifiwe. Ati Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekem mwanangu inamtamani bibi yenu. Huyu sasa ni Hamori amekuja kuzungumza. Tafadhalini mpeni amuoe, mkaoane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatoe binti zetu. Nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Shekem akamwambia babaye yule msichana na nduguze, na nikubalie machoni penu, na mtakavyoniambia nitatoa. Mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadri na mtakavyoniambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Hamori tunaona yeye na kijana wake wanaitisha Dina awe mke wao, na tunaambiwa kwamba wanaambia Jacob ambaye ni Israel ati mchukue binti zetu mkuwe mkioa kwetu, nasi mnatupatia wanawake tunaoa, nanyi mnaoa kwetu. Bwana asifiwe. Tuwe kitu kimoja, hii nchi iko mbele yetu, tufanye biashara huko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiangalia hii jambo inakaa ni jambo nzuri, sababu ni njia mojawapo ya kuleta amani kati ya watu wawili. Bwana asifiwe. Lakini kuko na hatari, sababu Israel wakikubali ati wawe wakichukua binti kule na wanapeana kule, basi watakuwa wameenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sababu Bwana alikuwa ameambia Israel wasichanganyike na watu wa Kanaan. Bwana asifiwe. Sababu hawa watu Mungu amewamark, anataka kuwamaliza, awaondoe. Na sasa mkichanganyika nao inamaanisha mtakuwa kitu kimoja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna hatari hapo. Kwa hivyo daima ni bora kufanya mapenzi ya Mungu, hata Ukiwa mpango inaonekana ni mzuri, sababu hii mpango ukiisikia ina sound mzuri, sababu huyu ni mkuu wa nchi na anawaambia kitu kizuri. Kweni mnaoa kwetu, nasi mnatupatia tunaoa, na tufanye biashara pamoja. Hii nchi iko mbele yetu. Bwana apewe sifa. Inakaa jambo nzuri, lakini ni jambo hatari. Kwa hivyo hata kwa mtu wa Mungu ni vyema kuchunguza kila jambo, hata kama unaambiliwa kwema, kuna mambo unaweza ambiwa na wazee na inakaa ni kitu kizuri sana, lakini jiulize, Mungu je, alikuwa amesema nini? Hii jambo ni kinyume na Mungu au inakubaliana na mambo ya Mungu? Bwana apewe sifa. Ati muwe mnaoa kwetu nasi tunaoa kwenu. Bwana asifiwe. Lakini Bwana alikuwa ameshasema vizuri, msichukue binti kule, msioe wao, msichanganyike na watu wa Kanaan, nyinyi mkae kivyenu. Na ndio sababu Jacob alienda kutafuta mke mbali, na ndiposa Isaac pia aliletewa mke kutoka kwingine, ili wasichanganyike na watu wa Kanaan. Lakini sasa mazungumzo inaendelea, wanaitisha Dina, wanaitisha huyu msichana ambao wamemtendea mabaya, lakini bado wanasema wapewe awe mke wao. Hebu endelea ati.
Nao ariũ a Jakubu magĩcokeria Shekemu na Hamoru ithe ũhoro na ũhinga, nĩ ũndũ wa ũrĩa aathũkĩtie Dina mwarĩ wa nyina wao. Magĩkĩaria makĩmera ũũ, "Atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩhota gwĩka ũndũ ũcio wa kũhe mwarĩ wa nyina witũ mũndũ ũtarĩ mũruu, nĩgũkorwo ũndũ ũcio nĩ wa gũtũmenithia kũrĩ andũ. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũma tũgwĩtĩkĩrĩre ũndũ ũcio-rĩ, no ũyũ wiki, wa atĩ mũngĩikara ta ũrĩa ithuĩ tũtariĩ, arũme othe anyu maruithagio. Hĩndĩ ĩyo twakĩhota kũmũhikithanagia na airĩtu aitũ, na ithuĩ tũhikagie anyu, o na tũtũũranie na inyuĩ, na tũtuĩke ta andũ a rũrĩrĩ rũmwe. No rĩrĩ, mũngĩrega gũtũigua mwaga kũrua-rĩ, no mũirĩtu witũ tũkuoya twĩthiĩre."
Bwana asifiwe. Sasa wana wa Jacob wakajibu Shechem na Hamori babaye. Angalia kwamba hata sio Jacob anajibu, vijana ndio wanajibu. Jacob bado amenyamaza, vijana ndio wanajibu. Wakajibu Shechem na Hamori babaye kwa hila. Kwa hivyo wanawajibu, lakini kuna kitu wanapanga ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Wakajibu Shechem na Hamori babaye kwa hila, maana amemharibu Dina umbu lao. Wakamwambia, hatuwezi kufanya neno hili, tumpe umbu letu mtu asiyetahiriwa, ingekuwa aibu kwetu. Lakini kwa sharti hii tu tutapatana nanyi, mkiwa kama sisi, akitahiriwa kila mwanaume wenu, ndipo tutawapa ninyi binti yetu, na sisi tutatoa binti zetu, sorry, tutatoa binti zenu, tutakaa pamoja nani, nasi tutakuwa watu wamoja. Lakini kama hamtusikii na kutahiriwa, basi tutamtoa mbu letu, nasi tutakwenda zetu. Bwana asifiwe. Vijana ndio wamejibu. Na sasa wanajibu kwa hila, wanajibu kwa udanganyifu, wanajibu na njia ambayo sio ya ukweli. Kila wanapanga ni tofauti, lakini wanajibu kwa njia ya udanganyifu. Kwa hivyo wanasema ati hatuwezi kumpatia dada yetu kwenyu sababu nyinyi hamjatahiri, lakini kama wanaume wenu wote watatahiri, basi tutawapatia binti wetu, nanyi mtakuwa mnatupatia binti zenu, tutakuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Nakumbuka pale Shechem na Hamori wakinena walisema chochote mtaitisha tutawapatia, lakini kile tu tunataka ni mtupatie huyu msichana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa vijana wamepeana jambo. Nakumbuka hata haikufaa wote watairi, sababu ni mtu mmoja tu ndiye anamuoa Dina. Bwana asifiwe. Lakini yeye wanasema wanaume wote. Bwana apewe sifa. Na ingefaa tu mmoja yule ameoa, lakini ikawa wote watairi. Hivi ndio vijana wamesema. Hebu endelea. Kuanzia 18.
Naguo ũhoro ũcio maamwĩrire ũgĩkenia Hamoru na Shekemu mũriũ.
Nake mwanake ũcio ndaigana kũgondereria ũndũ ũcio, nĩ ũndũ nĩendaga mwarĩ wa Jakubu mũno, na ningĩ aarĩ mũtĩĩku mũno gũkĩra arĩa angĩ othe a nyũmba ya ithe. Nao Hamoru na Shekemu mũriũ magĩthiĩ magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩao, magĩciira na andũ a itũũra rĩu rĩao makĩmera atĩrĩ, andũ acio nĩmarĩte ũhoro na ithuĩ, na tondũ ũcio rekei matũũre bũrũri ũyũ na monjorithagie kuo, nĩ ũndũ atĩrĩ, bũrũri nĩ mũnene wa kũmaigana, na nĩ wega tũhikagie airĩtu ao matuĩkage atumia aitũ, na ithuĩ tũmetĩkĩrie airĩtu aitũ. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma andũ acio metĩkĩre gũtũũrania na ithuĩ, na tũtuĩke ta tũrĩ rũrĩrĩ rũmwe, naguo nĩ wa atĩ arũme othe thĩinĩ witũ mũndũ o mũndũ arue o ta ũrĩa o ene maruĩte. Githĩ ng'ombe ciao na indo ciao itigagĩtuĩka citũ na mahiũ mao mothe? No kĩrekei tũmetĩkĩre ũndũ ũcio, nao nĩmegũtũũrania na ithuĩ. Nacio ciugo icio cioigirwo nĩ Hamoru na Shekemu mũriũ igĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe arĩa moimaga na kĩhingo gĩa itũũra rĩu rĩao. Nao arũme othe arĩo moimaga na kĩhingo gĩa itũũra rĩu rĩao magĩkĩrua.
Bwana asifiwe. Ati maneno yao yakawa mema machoni ma Hamori na machoni pa Shekem. Kwa hivyo Shekem na babake wakakubali, wakaona hiyo jambo inawezekana. Na Shekem mwana wa Hamori. Na yule kijana hakukawia kufanya neno lile, maana amependezwa na binti Yakobo, naye alikuwa mwenye heshima kuliko wote nyumbani mwa babaye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aliposikia hiyo jambo na akaona hiyo jambo hata kama ni ngumu, kwa vile amempenda yule msichana Dina, hakuchelewa, akaenda mara saa hiyo hiyo kwenda kutekeleza hiyo jambo. Bwana asifiwe. Ati kwamba wanaume watahiriwe. Hamori na Shekem mwanawe wakaja langoni mwa jiji wao, sababu kumbuka imesemekana wanaume wenyu wote. Kwa hivyo sasa wameenda kutangazia wanaume kwao ati nyote mnafaa kutahiri sababu ya hii na hii. Ati Hamori na Shekemu mwanawe wakaja langoni pa mji wao, wakasema na watu wa mji wao wakinena, watu hawa wana amani nasi, yaani akina Jacob wako na amani nasi, basi na wawe katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi ni kubwa ya watosha, na tuwatwae binti zao kuwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao. Lakini kwa sharti hiyo moja tu watapatana nasi, wakae wote kwetu, tuwe watu wamoja, kama tukitahiriwa kila mwanaume kama hawa walivyotahiriwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wameenda wametangazia wanaume kwao kwamba hawa watu wako na amani na sisi, ili waje na tuchanganyike nao, kuna tu kitu kimoja tunafaa kufanya, wanaume wote watahiriwe. Bwana apewe sifa. Ati je, kondoo zao na mali zao na wanyama wao wote hawatakuwa mali zetu? Sababu wakianza kutrade na wao, kumbuka Jacob alikuwa ni tajiri. Bwana asifiwe. Na unaona huyu jamaa amekuja hapa ni tajiri, huyu jamaa ako na mali nyingi. Bwana asifiwe. Na sasa wanaona si hata hizo kondoo zote wako nao zitakuwa zetu, sababu tukianza kufanya biashara na wao, tukiingiana na wao, basi mali yao imekuwa mali yetu. Bwana apewe sifa. Sasa Hamor na Shekem wanaambia watu wao hivyo, ati wakawasikia Hamori na Shekem mwanawe wote watokao katika lango la mji wake, wakatahiriwa kila mwanaume wote watokao katika lango la mji wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mwanaume kule Kanaan akawa wa kutahiriwa. Wakaenda wakasumbua mpaka wazee. Bwana asifiwe. Watahiriwe wote huko, sababu ati tuingiane na hawa watu. Na sababu huyu mwenye anazungumza ndio mkuu wao, Shekem nao ni kijana wake. Kwa hivyo wakawasikia na wakatenda vile wameambiwa. Mji wote watu wakatii, wakatahiriwa ili waweze kuingiana na kina Jacob, ili waweze kuoa kutoka kwa kina Jacob, ili akina Jacob waoe kutoka kwao, ili akina Jacob na wao wafanye biashara. Bwana asifiwe. Sababu nchi ni kubwa na itawatosha wote. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo ita benefit kila mtu. Hii ni jambo ambalo italeta mali, hii ni jambo ambalo italeta mambo mazuri, itatuongeza, tutakuwa wengi. Ni jambo nzuri. Bwana asifiwe. Na kumbuka tunaambiwa wana wa Jacob walipanga hivyo, lakini ndani yao kulikuwa na uovu. Bwana asifiwe. Kulikuwa na jambo wanataka kufanya. Hawakuwa wanasema hivi kwa uzuri. They did not mean it. Hawakuwa wanataka kuchanganyika na hawa watu. Bwana asifiwe. Lakini walikuwa wanasema hivi sababu ndani yao kuna jambo walikuwa wanapanga. Bwana asifiwe. Na sasa hawa wazee wa Kanaan, Hamori, Shekem na watu wao wote, tunaambiwa wakatii, wakatahiriwa wote. Bwana asifiwe. Hebu tusomee 25.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa ĩtatũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maaturagwo, andũ erĩ thĩinĩ wa ariũ a Jakubu, Simeoni na Lawi ariũ a nyina na Dina, makĩoya o mũndũ rũhiũ rwake rwa njora, magĩthiĩ itũũra-inĩ rĩu materĩgĩrĩirwo. Makĩũraga arũme othe, magĩkĩũraga Hamoru na Shekemu mũriũ na rũhiũ rwa njora, makĩruta Dina nyũmba ya Shekemu makĩmuoya magĩĩthiĩra. Nao ariũ a Jakubu magĩkinya harĩ andũ acio moragĩtwo na ihenya, magĩtaha indo itũũra-inĩ rĩu rĩao, nĩ ũndũ nĩmathũkĩtie mwarĩ wa ithe wao. Magĩthiĩ na mahiũ mao na mbũri na ng'ombe na ndigiri ciao, o na kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ itũũra rĩu, o na irio iria ciothe ciarĩ mĩgũnda. Magĩthiĩ na ũtonga wao wothe na ciana ciao ciothe na atumia ao makĩmataha othe, o na indo iria ciothe ciarĩ nyũmba ciao.
Bwana asifiwe. Ati ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana. Bwana asifiwe. Wana wa Jacob wanajua kutahiriwa ni kumaanisha nini. Bwana asifiwe. Wanajua nini inafuata hata kutahiri. Bwana apewe sifa. Hao wengine wamekubali mbio mbio, no matiramenya niki kurathie na mbere. Bwana asifiwe. Wakakaa siku tatu wamewaangalia tu. Siku ya tatu tunaambiwa walipokuwa wakiumwa sana, sababu baada, unajua hiyo si wakati wa hospitali. Kwa hivyo haikuwa jambo rahisi. Siku ya tatu tunaambiwa walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Jakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatoa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua wanaume wote. Wakaja kwa mji, Simeoni na Lawi wakaja wamejiami, wakijua hawa wanaume wote hii siku ya tatu ni kuumwa wanaumwa. Bwana asifiwe. Hata hawawezi kimbia. Bwana apewe sifa. Hawawezi fanya chochote, wako kwa uchungu. Bwana apewe sifa. Hakuna Panadol ama nini wangekunywa wakati huo, ni kukaa katika hiyo uchungu. Kwa hivyo wanajua hawa watu ni kuumwa wanaumwa, hakuna kitu wanaweza fanya, hawawezi vita, hawawezi pigana. Bwana asifiwe. Ni kama sasa watoto wachanga au mtu mgonjwa yuko hospitalini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kuumwa wanaumwa. Tunaambiwa Simeoni na Lawi nduguye wakaenda kule, wana wawili wa Jacob wakaenda kwa mji kwa ujasiri, wakawaua wanaume wote. Bwana apewe sifa. Wakaua Hamori na Shekem mwanawe. Kwa hivyo wakaenda mpaka kwa mkuu wa nchi wakamuua. Wakaenda mpaka hata kwa kijana wake wakamuua. Bwana asifiwe. Wanaume wote wale wanaumwa huko wakaenda wakawamaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kitu walikuwa wameplan, ni kitu ambao walikuwa wanangojea kwenda kutekeleza. Bwana apewe sifa. Mioyo yao ilikuwa imejua, nyinyi endeleeni fanyeni hivi, lakini tutawamaliza. Na wakaenda wakawamaliza wanaume wote wa Shekem. Ati wakaua Hamori na Shekem mwanawe kwa makali ya upanga, wakamtoa Dina Katika nyumba ya Shekem wakatoka. Kwa hivyo hata dada yao wakaenda wakamtoa kwa hiyo nyumba, ati alikuwa awe bibi, wakamtoa kule, hataolewa kule. Bwana apewe sifa. Na wakamtoa kwa nyumba ya Shekem. Wana wa Yakobo wakawajilia hao waliouawa, wakauteka nyara mji kwa sababu wamemharibu umbu lao. Kwa hivyo sasa wakaanza kuteka nyara kwa mji wote, mali zile ziko kule wameanza kujichukulia. Wakachukua kondoo zao na ng'ombe zao na punda zao na vitu vilivyokuwamo mjini navyo vilivyokuwako kondeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mali walienda wakaanza kuchukua. Sasa ni kama kuiba, wanaiba mali ya wenyewe. Bwana asifiwe. Sababu wameenda wameua wanaume na wameanza kuchukua vitu zote katika hiyo nchi. Jacob hajui nini inaendelea. Bwana asifiwe. Jacob hajui vijana wake walikuwa na mpango gani. Jacob hajui nini inaendelea. Yeye aliona vijana wameamka wakaongea kama wazee na wakasikizana na wale wazee wa kule. Na baada ya kusikizana na hao wazee, wao wakaenda kwa njia ambayo haikuwa nzuri. Bwana apewe sifa. Jacob hajui nini inaendelea, hajui vijana wake activities zile wanafanya ni gani. Kumbe wako kule ni kupora, wanapora mali za wenyewe. Wameiba, wamejichukulia, wameteka nyara nchi. Wameua wanaume wote kule, wale wako na hatia na wale hata wasio na hatia. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, sio wanaume wote walimshika dada yao. Wenye makosa ni Hamori na kijana wake. Sababu Hamori aliposikia yeye alikuja tena kuitisha bibi, badala aseme kuna jambo mbaya imefanyika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale wako na hatia na wale hawana hatia, wana wa Jacob walienda na wakawamaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa kuna mauaji imeendelea, kuna wameteka nyara ya wenyewe, ati wakatoa na mali zao zote na watoto wao wote na wake zao. Kwa hivyo hata na wao wamechukua bibi za watu, watoto wa wenyewe wamewateka nyara, sasa watakuwa ni wao. Bwana apewe sifa. Ati wakachukua kondoo, wakatoa na mali zao zote na watoto wao wote na wake zao na vyote vilivyokuwamo nyumbani mwao, wakavichukua mateka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakateka nchi, wakachukua kila kitu kule. Hakuna mtu wa kuwazuia, hakuna mwanaume angesimamana na wao. Bwana asifiwe. Wanaume wote walikuwa katika hali ya uchungu, kwa hivyo ilikuwa rahisi kuwamaliza. Na sasa wamechukua mali yote na wametoka pale wakijua kwamba tumeshinda. Bwana apewe sifa. Simeoni na Levi wakaharibu jiji la Shekem, wakaua wanaume wa jiji la Shekem, wakaua Hamor na Shekem na kuchukua Dina. Kwa hivyo adhabu yao kwa ajili ya mji wa Shekem ilikuwa ni adhabu kubwa. Bwana asifiwe. Mji wa Shekem umewafanyia makosa, lakini imelipa pakubwa sana. Bwana apewe sifa. Waliua wenye hatia na wasio na hatia, wakateka nyara jiji la Shekem. Wamechukua wanawake, wamechukua watoto waliobaki kuwatumikia, kuwa watumwa wao. Bwana asifiwe. Wale wamechukua sasa ni slaves kwao. Bwana asifiwe. Hawa sasa ni watumwa, hao ni wa kuwafanyia kazi. Bwana apewe sifa. Wamechukua. Jacob baba yao hajui nini inaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiangalia kwanza, Jacob alikuwa ametoka kwa Laban. Pale akiwa kwa Laban alikuwa ni jamaa amebarikiwa, kazi ya mikono yake imebarikiwa. Lakini akiwa katika nyumba ya Laban hangeweza kujitengenezea mali yake peke yake. Bwana asifiwe. Sababu Laban alikuwa amemkalia Jacob. Na kile alitengeneza kama mali yake, Laban na watoto wake waliona ni kama ni yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata akiwa pale alikuwa amekaliwa na alitamani kutoka pale kwa Laban ili aweze kuchunga familia yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwishowe ametoka kwa Laban, lakini bado alikuwa na adui mmoja ambaye ni Esau nduguye.
Naye akakutana na nduguye Esau, akawa na uoga ndani yake, sababu hajui Esau angemtendea nini. Lakini Mungu akamuokoa na ndugu yake Esau, na akaokoka kwa mkono wa Esau. Sasa ameenda, amerudi Canaan, mahali Mungu alimwambia arudi. Amekaa mbele ya jiji. Bwana asifiwe. Hakuingiana na jiji, lakini alikaa nje. Town ndio ile pale, lakini yeye amekaa hapa karibu, mahali ambapo ni tunaweza sema ni sio pabaya kibiashara. Bwana apewe sifa. Sababu kama ni biashara itakuwa rahisi yeye kufanya biashara na hawa watu. Bwana apewe sifa. Sasa yuko peke yake. Kwa meaning kazi yote anafanya, baraka zote ni zake. Hayuko chini ya Esau, hayuko chini ya Laban. Bwana apewe sifa. Na ni mtu ambaye kazi ya mikono yake imebarikiwa. Kwa hivyo kama baba yake Isaac amekaa karibu na jiji. Kumbuka Isaac alikuwa ni mtu ameheshimika sana. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye aliheshimika sababu hata yeye Isaac alikuwa amekaa karibu na jiji, hakuwa amekaa ndani. Bwana asifiwe. Sababu watu wale wa kule ni watu wenye dhambi. Kwa hivyo yeye alikaa nje yao na alikuwa tajiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Jacob tunaona ni kama alikuwa anatafuta kuheshimika. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye labda mahali amekaa aweze kufanikiwa kibiashara, ainuke. Bwana apewe sifa. Na sasa amekaa mahali pazuri, sio ndani ya jiji, nje, lakini mahali ambapo labda angefanya biashara na hawa watu. Bwana apewe sifa. Na labda ndio sababu tunaona Jacob hana haraka ya kupigana na watu au kukosana na wao. Bwana apewe sifa. Sababu labda alitamani kuwa mtu ameheshimika kama baba yake Isaac. Bwana asifiwe. Ati kwamba huyu ni tajiri anakaa hapa na ameheshimika na hata na adui zake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye alikuja na amekaa mahali pazuri, amekaa pale na vijana wake. Sasa he's finally free kufanya kazi na mikono yake ibarikiwe. Bwana apewe sifa. Hayuko chini ya mtu, ako na amani na hawa watu ambao wamekaa naye, lakini wale watu wamemkosea. Jacob hatumsikia akiwalaani, na ni kama amekubaliana na vile vijana walisema, basi watu wale watahiriwe. Bwana apewe sifa. Hajui nini inaendelea. Yeye ametoka safari ndefu, sasa amesettle mahali hapa, na mahali amesettle vijana wake ndio hao wameenda vita. Hebu tusikie vile Jacob alisema. Soma 30.
Jakubu agĩkĩĩra Simeoni na Lawi atĩrĩ, rĩu nĩmwatũma nyarirĩke, o na mwatũma nunge harĩ andũ a bũrũri ũyũ, nao nĩ Akaanani na Aperizi. Ningĩ tondũ wa ũrĩa andũ akwa marĩ anyinyi magĩtarwo-rĩ, acio mahota kũnyũnganĩra mahũre ninwo niĩ mwene o na andũ a nyũmba yakwa. Nao magĩkiuga atĩrĩ, githĩ nĩ kwagĩrĩire eke mwarĩ wa maitũ o ta ũrĩa angĩka mũmaraya?
Bwana asifiwe. Ati Jacob akawaambia Simeoni na Lawi, mmenitaabisha. Bwana asifiwe. Anaambia Simeoni na Lawi, mmenitaabisha. Bwana apewe sifa. Hakuwaambia mmefanya vizuri kwa kuwaua wale ambao wamekosea dada yenu. Bwana asifiwe. Lakini Jacob anasema mmenitaabisha. Bwana apewe sifa. Kunifanya ninuke vibaya katika watu wa nchi hii. Bwana asifiwe. Sasa mmenifanya ninuke vibaya mbele ya watu wa nchi hii. Kwa hivyo Jacob ndani yake hakutafuta vita na watu, alitaka kuheshimika na hawa watu. Bwana asifiwe. Alitaka labda hata kuishi kwa amani na hawa watu. Bwana asifiwe. Na sasa anaambia vijana wake, mmenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii, Wakanani na Waperizi, na mimi kwa kuwa watu wangu ni haba, watanikusanyikia na kunipiga. Naam, na kunipiga, nami nitaangamizwa mimi na nyumba yangu. Bwana asifiwe. Jacob anasema sasa kile mumefanya, mumenifanya ninuke machoni pa watu. Sasa mumeharibu jina yangu. Bwana asifiwe. Sasa ni kumaanisha hawa watu hata wanaweza ungana waje kunimaliza, na mimi Angalia, hatuko wengi, tuko wachache. Bwana apewe sifa. Hii jambo Jacob ilimuumiza moyo wake. Aliumizwa na kile vijana wake walienda na wakatenda. Mimi ni mchache, wataniua, nitaangamizwa mimi na nyumba yangu. Bwana asifiwe. Akawa wa kuogopa, akawa wa kuhuzunishwa na hiyo jambo ambayo vijana wake Simeon na Lawi walitenda. Bwana asifiwe. Hakufurahi akiwa kama baba yake. Kumbuka, huu ni mtu labda alitafuta amani na jirani zake, alitafuta labda kubarikiwa kibiashara kati ya wale watu wanaishi na wao, kuheshimika kama baba yake alivyoheshimika. Bwana apewe sifa. Vitu vyote, wale wote walikuwa wanampinga maishani wameshatolewa. Laban hayuko tena maishani mwake, Esau hayuko maishani mwake. Sasa hapa ako na chance ya kuprosper na tena vijana wake watende hii jambo. Bwana asifiwe. Hii jambo ilimuumiza Jacob baba yao. Anawaambia wamemtaabisha. Bwana asifiwe. Akawa amekasirikia kiasi kwamba miaka itakayokuja, Jacob alipokuwa sasa mzee na karibu kufa, alikumbuka hii jambo. Bwana asifiwe. Hata wakati Jacob alikuwa karibu kufa, hii jambo ilimrudia alipokuwa anabariki watoto wake. Ilipofikia Simeon na Lawi, alikumbuka hii jambo. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha hii jambo iliumiza baba yao na akaibeba miaka mingi, hakuachana nayo. Bwana apewe sifa. Ni kweli labda hao adui wangekuja wamalize, lakini kumbuka neno la Mungu lilikuwa juu ya Jacob. Bwana asifiwe. Hakuna vile angemalizwa, sababu kumaliza Jacob ni kwenda kinyume na neno la Mungu, sababu Mungu amesema nitakubariki, mtakuwa wengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vigumu kumaliza na Mungu amesema nitaongeza. Bwana asifiwe. Lakini Jacob alikuwa na uchungu, uchungu mwingi, mpaka alipokuwa kitandani ni mzee karibu kufa, alikumbuka hii jambo, na alipoikumbuka alilaani watoto wake wawili. Bwana asifiwe. Alilaani Simeoni na Lawi. Na saizi kumbuka, wamebarikiwa, hata wako walienda na walikuwa Misri. Bwana asifiwe. Kijana wao Joseph ndiye alikuwa prime minister. Kwa hivyo wameinuka. Bwana apewe sifa. Lakini hata kama wamebarikiwa namna gani, hiyo jambo baba yao bado aliikumbuka. Na alipokumbuka akanena laana juu ya watoto wake. Bwana asifiwe. Hebu tu mbio soma hapo Genesis 49 hapo 5 to 7. Genesis 49 5 to 7. Hapa tunasikia Jacob akizungumza. Hapa alikuwa karibu kufa akiwa mzee, na ni watoto wake amewaleta awabariki. Bwana asifiwe. Aanze kubariki watoto wake, lakini hebu sikia vile alisema ilipomfikia Simeoni na Lawi. Hebu soma.
Simeoni na Lawi nĩ a nyina ũmwe, nacio hiũ ciao cia njora no cia ũhinya. Atĩrĩrĩ, we ngoro yakwa, ndũkanatonye cira-inĩ wao, o nawe ũnene wakwa-rĩ, ndũkanegwatanie na ũngano wao, tondũ nĩmoragire mũndũ warakarĩte, mũndũ marakarĩte, na magĩtemenga ndegwa magũrũ, makĩmĩthuithia nĩ kũmaramara kwao. Marakara macio mao marogwatwo nĩ kĩrumi, nĩ ũndũ marĩ meĩ mũno. O namo methũgũta mao marogwatwo nĩkĩo, nĩ ũndũ maarĩ ma kũũnũhana. Ngamaharaganĩria thĩinĩ wa Jakubu, o na ndĩmahurunjĩre thĩinĩ wa Isiraeli.
Bwana asifiwe. Huyu ni baada ya miaka mingi. Ati Jacob aliita wanawe akawaambia wakusanyike mbele zake. Na hapa aliponena kuhusu Simeoni na Lawi, ati Simeoni na Lawi ni ndugu.
Panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao. Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mishipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Bwana asifiwe. Maneno very powerful mzazi akanena juu ya vijana wake. Bwana apewe sifa. Sababu kile walitenda, hata kama ilikuwa ni miaka mingi imepita, bado aliubeba kama uchungu moyoni mwake. Bwana asifiwe. Kile wametenda, wameenda wameua watu, hata watu ambao sio guilty wakawamaliza. Bwana asifiwe. Wako na hasira ambao baba yao anasema ni ya ujeuri. Bwana asifiwe. Ati wao ni wakatili na jeuri, violent. Bwana asifiwe. Cruel and violent. Ati mahali wanaishi imejaa vyombo vya ukatili zinazotumika kuwaumiza wengine. Bwana apewe sifa. Na hivi ndivyo alinena baba yao, na akasema mwishowe hapo, nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Bwana apewe sifa. Huyu ni Jacob akizungumza, Israel akizungumza kuhusu vijana wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii jambo haikuwa rahisi. Na tukiangalia Simeon tunaona kwamba Simeon hata miaka zinazokuja, Simeon walikuwa ni kabila ndogo. Bwana asifiwe. Simeon walikuwa ni kabila ndogo, na unaona kabila Juda ilikuwa ni kabila kubwa. Bwana asifiwe. Simeon ilikuwa ni kabila ndogo, na inasemekana watu wanasema kwamba Simeon inaweza kuwa ilienda ikaungana na Juda, wakawa absorbed na Juda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama wakagawanyika, wakapotelea. Bwana asifiwe, kabila lenyewe. Alafu ukiangalia Walawi na wao tunaona kwamba hawakuwa na inheritance yao. Bwana asifiwe. Hawakupewa mahali pao maalum ati hii land ni ya Walawi. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba Walawi waligawanyika all over Israel. Bwana asifiwe. Wakawa wako Juda, wako kila mahali, na wakawa kule kama priest na walimu. Bwana apewe sifa. Kuhani na walimu. Kwa hivyo hawakuwa na mahali pao maalum. Ni kama unabii wa baba yao ilitimia. Bwana asifiwe. Sababu Levi walienda wakawa wamekuwa absorbed katikati ya ndugu zao wengine. Simeon nao kabila kidogo inasemekana wanaweza kuwa nao kuishia kwao walichanganyika huko na wakapotelea. Bwana asifiwe. Na ikawa kama vile baba yao alinena. Kwa hivyo kama mzazi, ndugu na dada, kile kinatoka kwa kinywa chako kinaweza kujenga au kinaweza vunja mtoto wako. Bwana asifiwe. Inaweza kumuinua au inaweza kumwangamiza. Tusiwe wa kunena kwa hasira, tusiwe wa kunena ati na uchungu moyoni mwetu. Kabla kuzungumza, hata ni vyema urudi kwa Mungu, omba kabla ya kunena, sababu kile kinatoka kwa kinywa chako, and especially kama wewe ni mteule wa Mungu, kama Mungu amekumwagia mafuta. Bwana asifiwe. Chunga sana kile kinatoka kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Jacob miaka yote amekaa na hawa vijana akiwaangalia. Miaka yote amekaa na wao, hata wakimwambia Yusufu amepotea, yuko pamoja nao. Lakini wakati wa kufa kwake aliwakumbusha kile walitenda. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo jambo akalaani. Bwana asifiwe. Na ukiangalia hizi kabila ukifuata, utaona kweli waligawanyika, hawakubakia wamesimama strong. Bwana apewe sifa. Kama vile leo tunaweza sema Juda iko mahali fulani, hao ni kama waligawanyika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu midomo yetu tunaponena tuwe watu wa kunena baraka na sio laana. Ulimi wako is a weapon. Kile kinatoka pale ni moto. Bwana asifiwe. Chagua kujenga, chagua kuumba mazuri juu ya maisha ya watoto wako. Bwana asifiwe. Chagua, in fact, kuna Mhubiri fulani, lakini zamani akihubiri kuhusu kunena vile wazazi unena, akasema hata ukikasirika vile, kama ni mama unaenda kuchapa mtoto amefanya vibaya, unaambia wewe kwenda huko daktari wewe. Bwana asifiwe. Wewe pilot tena. Bwana asifiwe. Yaani ukamake sure kile imetoka kinywani kwako ni baraka. Bwana apewe sifa. Sababu kuna kitu unaweza nena na miaka itakayokuja itabaki imesimama. Bwana asifiwe. Na wewe uliponena ulikuwa na hasira, lakini sasa hauna hasira, lakini kile ulisema bado imebaki imesimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamuona Jacob akizungumza kwa uchungu mwingi alipokuwa ni kufa na kufa, sababu ya ile jambo vijana wake walitenda. Bwana asifiwe. Ni kweli vijana wake hawakutenda vyema, kile walitenda ni mbaya. Hawangefaa kuua mji mzima, hawangefaa kuua wale ambao ni innocent na wale ambao ni kama bado wako guilty. Bwana asifiwe. Ndio walitenda makosa, lakini pia kama wazazi, hebu midomo yetu tuwe wa kunena yale yanafaa. Na hata sio pia kwa watoto wetu, pia hata kwako wewe mwenyewe. Usijiambilie mambo ambayo ni mabaya, ongea mazuri. Bwana asifiwe. Na utaona Mungu atatimiza kama mapenzi yake. Kwa sababu ya masaa, wacha tusome hiyo kwa leo, tutaendelea wakati huo mwingine.